Kutoka kwenye stendi hii hapa ya Magufuli, Dar es Salaam, Tanzania. Bwana, ile time ya kuzitambulisha Achimwene mpya ndio hii hapa imefika. Tunaongozwa na Ford ya CEO mwenyewe, alafu nyuma sasa ndo kuna zile mashine mpya ambazo zimefika kama unavyoziona, tunakwenda kuzitambulisha, tunakwenda kufanya ile tour maalum kabisa ya kuzipeleka nyumbani Mbeya, rasmi kabisa kwa kuanza safari mpya. So hakikisha unakaa karibu na sisi ili basi uweze kuenjoy kwenye issue nyingine zote mpya. So Achimwene safari kama unavyoiona ndio kama hivi hapo, bonge moja la gari, bonge moja la mashine, tunaanza zetu safari hapa. Sasa mimi nikwambie hivi, kwa wewe ambaye upo maeneo ya Morogoro, kwa wewe ambaye upo maeneo tofauti tofauti kama vile Iringa, lakini pia bila kusahau Mafinga, Makambako mpaka Mbeya tunatua. Nakwambia jiandae kupokea hizi. Ndio kwanza tumeanza. Kaa karibu na Msasa Online, kaa karibu na Achimwene Safari kwenye Instagram, lakini pia TikTok na mitandao yetu yote, utakuwa unapata update zote. Tunaanzia hapa Dar es Salaam, tunaenda mdogo mdogo mpaka tunafika Mbeya. Kwa hiyo jiandaeni kukaa mkao wa kula, mtasafiri na sisi kupitia mitandao yetu ya kijamii. Twenzetu kama ifuatavyo. Kama nilivyokuambia, ndo kwanza safari imeanza, Achimwene tour imeanza. Mambo ni mazito kweli kweli, kama unavyoona waheshimiwa wamejiandaa vilivyo kuhakikisha kwamba safari inakuwa vizuri. Boss, naona mambo safi kabisa kabisa kabisa. Msafara ni mrefu, unavyoona hizi ni ndinga za utangulizi tu. Tumeanza na Ford, unakutana na Prado, unakutana na Land Cruiser, lakini pia tuko na waheshimiwa tofauti tofauti kama ambavyo unaona wapo kwenye safari hii. Ni utambulisho wa Achimwene kama unavyoona, shangwe kubwa kweli kweli. Hebu tazama msafara huo mzito kweli kweli, na hapa ndo kwanza tunaanza kutafuta Kibaha, kisha tunaendelea na safari yetu kama unavyoona. Mambo ni mengi kweli kweli. Yote hii ni Achimwene Safari. Tour ni ndefu kweli kweli, tunasafiri pamoja, tunaenda pamoja. Ndio kwanza tour imeanza, msafara ni mrefu kama unavyoona, ndinga kama hizi zimenoga ile kinoma noma. Mambo yatakuwa ni mazito kweli kweli. Tutaingia humo ndani kuona namna gani mambo ambavyo yanakwenda, tuendelee kufurahia na tuendelee kuenjoy kabisa. Hapo tunaingia ndani ili kuweza kujionea mambo jinsi yalivyo, kila kitu kiko fresh kabisa. Tuko na wenetu hapa bwana, wazee wa content, mambo yanaenda vizuri, tuna enjoy.
Kama kawa, kama kawa, kama kawa. Ah, tuna enjoy mzee.
Achimwene katisha Mboneke, naona yani hutaki mchezo
Ametisha sana. Ya sitaki mchezo, tunasema Achimwene dhahabu inayotembea. Sasa kama unavyoona, sio muda dhahabu inaanza kutembea hapa. Watoto wawili wamezaliwa mpaka tunawakaribisha sasa duniani. Duniani tunataka kila jamii iwaone hao hapo watoto. Wanaitwa Achi bebe. Hatari.
bwana, hatari na nusu. Ndo kwanza safari inaendelea. Wana Morogoro mjiandae, na tunakuwa tunaendelea kila sehemu tunakopita, utaona tuko na mastaa Mboneke, Ticha na wengineo wengi sana, utaendelea kuburudika na burudani kutoka Achimwene, au sio? Enjoy.
Twende twende twende, mwaga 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 mwaga.
Oi, maelekezo, maelekezo, maelekezo.
Taasisi mwaga maji.
Bila
We, mwaga maji.
Oya boss, vipi wana Iringa wameipokeaje?
Maelekezo. Mzigo mpya hatufilisiki.
Mmeipokeaje?
Hatufilisiki.
Hatujai filisika, elekeze.
Mzigo mpya huu. Hatujawahi kufilisika, mzigo mpya huu hapa.
Nakubali. VVIP.
VVIP.
Imeonekana.
Yani kunya ujambe.
Piga chombo, piga chombo, piga chombo maji. Funga milango dereva.
Au sio?
Funga chombo hiyo. Wazee wa filisika Achimwene. Na bado ziko sita zinakuja zingine.
Asubuhi na mapema chuma ndo zimeamka sasa hivi, zimeshtuliwa kidogo tu kwa ajili ya kupata moto kabla ya kuanza safari sasa ya kwenda maeneo mbalimbali ya mkoa wa Mbeya, kwa ajili ya kuendelea kutambulishwa na kufanyiwa uzinduzi rasmi. Ratiba ni ndefu kama kawaida tulivyoanza kutoka Dar es Salaam, tunaendelea kupa ratiba nzima juu ya ujio wa mabasi mapya ya Achimwene. Wakati tunajiandaa sasa kuanza safari kuzunguka mkoa wetu wa Mbeya kwenda mpaka kule Chunya, basi niko na balozi. Kazi yake kubwa kabisa ni kuhakikisha kwamba Achimwene safari inapata nafasi ya kusikika na ya kuendelea kufanya vizuri zaidi. Wao ni tunasema familia. Mambo vipi ndugu yangu Shabani?
Bwana, tuko vizuri. Naam.
Mambo yanasemaje?
Bwana, Mungu mwema, Mungu mwema. Kikubwa zaidi tunashukuru tumepokea wageni wapya. Najua mgeni kaja, ameshaoga, anasubiri tu kuingia barabarani kuanza kufanya kazi. Ni basi za kisasa, basi ambazo kwanza hautachoka ukisafiri. Ukiangalia mandhari jinsi ilivyo ni kama umepanda ndege, na bado tunasema ndege ardhini, dhahabu inayotembea. Achimwene safari.
Kabisa kabisa.
Naam.
Umetazama bila shaka, umejionea namna ambavyo mabasi haya yanavutia, yapo katika viwango vya kimataifa. Nini hasa ambacho kimekufurahisha kwenye mabasi haya mapya?
Kwanza haina haja ya kusimama si kuchimba dawa inaitwa ile, hiyo haina. Yaani wewe ukitulia humo ndani unamaliza shughuli zako kila kitu humo ndani, si ndio? Haina haja ya kuchimba dawa. Lakini pia kuna free wifi humo ndani. Lakini pia upati shida, unajua tunatumia smartphone. Muda mwingi una peruse kuangalia vitu mbalimbali, unachaji simu yako hapo hapo ulipokaa kwenye siti yako chini. Kwa hiyo ni huduma bora, huduma nzuri, madereva wazuri. Naamini kwamba kila mmoja atakayepanda hii basi lazima ataenjoy safari yake, wala huwezi kuchoka kwanza. Yaani ni kama upo kwenye ndege, hata ukiangalia siti za kisasa kabisa.
Kabisa kabisa bwana, utaenjoy mambo mengi sana. Tuko na Shabani na sote tutakuwa naye kwenye msafara mzima katika kupata updates zote. Kwa hiyo sasa hivi ndo tumeamka. Sasa leo ni siku ambayo ina mambo mengi sana. Rasmi ngoma zinakwenda kuingia mtaani. Mambo yatakuwaje? Kaa karibu na sisi. Mimi wacha niingie mapema kabisa. Na sio wewe unachagua hiyo
Bwana, watu ingie wote, tuingie wote.
au
Mimi niingie huko.
wewe tamba huko, mimi nitambe huko. Mimi natamba huko bwana. Acha nianze safari yangu. Siti yangu hapa nadhani pananifaa. Nafunga mkanda wangu safi, tunaanza safari. Wana Mbeya, wana Chunya, tunakuja. Mambo ni moto kweli kweli. Achimwene tunasema dhahabu inayotembea.
Mboneke unataka useme?
Eh?
Unataka useme?
Namwambia tajiri, sawa. Hii hapa ndinga ndaendesha lini?
Ehe.
Chuma ionyeshe kwanza ninayoizungumzia. Hii hapa chuma ndaendesha lini?
ZX.
Ni mwenyewe naogopa, naogopa. Hiyo siku nitakuwa kama makini.
Eh.
Tajiri. Una baya.
Vipi lakini umejiandaa na safari Makongo mpaka Chunya?
Mimi nimejiandaa salama. Hivi tunaenda Chunya Makongolosi. Tunaenda Chunya Makongolosi. Unaona hivi hapa vyuma? Hivi hapa chuma. Soma hii hapa, soma, onyeshe hii. Alafu soma na hii hapa, hii hapa.
EKB. VVIP.
Ehe. Hizi hapa chuma, hizi hapa chuma. Tunaenda kuonyesha Chunya Makongolosi. Tunawaletea hapo watoto wawili. Tuseme sasa tunamshukuru sana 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 Achimwene tajiri kwa kuthamini wa Tanzania, kwa kuwarahisishia usafiri. Nani mwingine tajiri? Tajiri wako je, ana hela ndio, lakini je, anawasapoti wananchi? Anawasapoti wananchi. Haya, tajiri wangu mimi hapa, ona sasa anawasapoti wananchi, anawarahisishia usafiri kutoka Chunya, Dar es Salaam, Mbeya, wanapanda Achibebe. Njoo, njoo, njoo. What you are looking, what amazing. Wow, look like this. Vyuma hivi hapa. Lakini pale juu unasikia kuna Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, lakini huyu hapa kuna mama yetu Dr. Tulia Ackson, mbunge wa Mbeya. Mbunge wa Mbeya, asante sana. Mbunge wa Mbeya Dr. Tulia Ackson, asante sana kwa miundombinu za Swai ya Achimwene. Ana na ndinga zake, ndinga zetu hizi. Tunapita tu shwa Barabarani kutokana na barabara safi. Lakini mheshimiwa na rais wetu Samia Suluhu Hassan kwa kusema vijana wekezeni katika maendeleo. Na Achimwene amewekeza katika usafiri. Wow. Amazing. Okay.
Huo ndo mwendo wa Kiachimwene?
Yu mwendo wa Achimwene.
Ndo kwamba ndo bye bye hiyo.
Hey, hapa tunaona wow.
Ndege hiyo.
Ndege ya chini. Ndege ya chini.
Haya bwana.
Inafanya kazi, ongeeni kwa kazi nzuri.
Kama zinachunguliana.
Kwa mkao sana.
Na kweli kona hiyo kali mzee, hapo yaani ni mlima hapo inashuka road.
Bora Mwanza, Shinyanga, Singida, likatika katikati.
Hadi
Bodi lilienda huku, reli ikafika katikati.
ila mbele kugundua ni
Yaani nyuma, mbele. Yaani alipo.
Mbeya mpaka Dar es Salaam kila siku. Safiri na usafiri mbili ambazo tunaelekea Matunda kwenda kuzizindua rasmi kutokea Makongolosi, Chunya, Mbeya mpaka Dar es Salaam.
Ndio ndani ya Chunya. Yes. Yes. Ndio. Ndio. Mpaka Dar es Salaam.
Safiri kuu, safiri na usafiri bora kati wote, na nazungumzia Achimwene, wanangu wa Chalangwa, dhahabu inayotembea.
Yes sir.
Unazungumzia Achimwene, chuma mbili mpya zimeshuka hizo hapo VVIP. Kwa safari za kutokea Makongolosi, Chunya, Mbeya mpaka Dar es Salaam kila siku.
Ndio. Ndio.
Safiri na Achimwene safari, chuma mbili mpya zimeshuka hizo hapo nyuma.
Achimwene nikikaa siumwi. Achimwene nikikaa sitapiki. Achimwene nikikaa sitetereki.
Achimwene, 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 Achimwene. Dar es Salaam, chuma mbili hizo hapo nyuma, mpya kabisa za kisasa. Kampuni bora kabisa ya usafirishaji hapa nchini. Asante sana MC Mboneke, balozi namba 1 kabisa. Achimwene safari bwana Mboneke.
Okay, au sio nasemaje, ogopa matapeli. Basi la kupanda ni Achimwene Safari Basi.
Dereva kidogo spidi kidogo dereva.
Yes.
Kidogo spidi. Yes, nakwambia kwamba kampuni yako bora kabisa mbili unaziona.
Ni mtoto unasikia?
Achi bibi.
Mtoto ambaye hajafika.
Mtoto ambaye hajatumika kabisa yani. Wapo mtoto wa mwaka 2000 bwana Mboneke yule pale nyuma, zile pale nyuma.
I see.
Achimwene safari bwana ameshuka Mbeya, Iringa, Morogoro mpaka na
Ndani ya basi letu la Bwana, unatiba dawa ndani, unamaliza ndani.
Ndio kabisa. Ingia Chunya, Achi Baby hazijatumika, hizo ni mpya kabisa, zimeshuka. Achimwene Safari, mabingwa wasafirishaji wanashusha basi nyingine mbili mpya zopo mkazi.
Okay.
Twende sasa, twende twende mbele, twende mbele, twende. Bwana, tunakwambia kaji Achi Baby, Achimwene Safari. Twende twende mbele, twende mbele, wewe.
Dereva pata wale pale na ni watoto elfu. Naomba ili
Ngoja stendi yo. Tuonyeshe kidogo. Acha twende mbele, twende mbele, twende. Twende mbele, twende. Twende mbele, twende. Twende.
unasikia DJ. Wasalimia watu watatu.
Au sio? Wa kwanza mamangu mzazi, wa pili demu wangu ananizalia mtoto mdogo.
Haya, asante, huko usifike.
Kubwa sana msimu wa Christmas na mwaka mpya. Achi Baby, Achimwene Safari, mabingwa wa usafirishaji. Wewe twende Achimwene. Achimwene, Achi Baby wewe. Tunakwambiaje? Uchimbe dawa wewe mganga. DJ. Tunakwambia uchimbe dawa mganga. DJ Mboneke, DJ Mboneke twende. DJ Mboneke twende. DJ Mboneke.
Okay.
Mboneke.
Yes.
Tuambie baba.
Niko na wadau hapa.
Uko na wadau wewe sio?
Mwene unasema achibebe, sawa? Achimwene
Hapa ndani ya Chunya. Kwa hiyo mwenye Chunya jiandae basi, panda basi kwa ajili ya safari Dar es Salaam.
kama kawa. Fresh. Mbona unikaribishi? Asante sana. Madini yako wapi? Madini yako wapi? Haya.
Shuka Mboneke, shuka Mboneke.
DJ, asante. Washa DJ, washa. Okay, asante DJ zima. DJ asante hapo.
Nasemaje? Ah!
Ni wapya kabisa Achimwene.
Kwani wewe uogopi?
Okay, sema mna bahati sana, mkurugenzi anawapenda sana.
Bana.
Mkurugenzi wa Achimwene. Mkurugenzi ametulia zake.
Watu wasemaje?
Okay, yes.
Bana hizi pale nyuma, wale pale nyuma.
Pale, wale pale. Watoto wazuri wanameremeta.
Watu wasemaje Mboneke?
Okay, MC hapana. Wewe uchimbe dawa kwani wewe mganga? Sisi kuchimba dawa ni humo ndani ya basi, kula ni ndani ya basi.
Tunasemaje? Haina haja ya mzee wangu wetu tuliwekaa pale.
Okay, sijui hatuji tena, sijui irudiwe. Okay, nisemeje? Ukipanda zima DJ, zima washa. Okay, asante. Hiyo ndo kazi yako iliyokuweka hapo, asante.
Bwana, tunasema
Lakini hata kama unataka wale watoto wetu wawili wale unaoona yale pale ni mabasi ambayo kwa Tanzania.
Achimwene Safari.
Asante, asante. Subiri, subiri, subiri.
Godi, godi, godi. Vyeke tena, vyeke tena, vyeke tena. Waambie warudie, warudie mara mwisho.
Irudiwe. Alo. Achimwene Safari.
Ngoja kwanza.
Achimwene Safari.
Sema Achimwene Safari.
Dhahabu inayotembea.
Achimwene Safari.
Dhahabu inayotembea.
Msaada wetu katika jina la Bwana.
Aliyeumba mbingu na nchi.
Bwana awe nanyi.
Nawe rohoni mwako.
Atubariki na kutulinda Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Amina.
Sifu Yesu Kristu.
Milele amina.
Asanteni na hongereni.
Achimwene Safari,
Sema Achimwene Safari,
dhahabu inayotembea.
Achimwene Safari,
Dhahabu inayotembea.
Mtazamaji, ni furaha kweli kweli. Hapa ni Matunda nyumbani kabisa kwenye gari za Achimwene. Kama unavyoona kijijini watoto wanafurahia kweli kweli. Bosi pale anawapa zawadi, lakini meneja wa basi pia Innocent yuko naye pale, ni furaha kweli kweli, akifurahia namna ambavyo watoto wakipata chochote kitu pale. Mambo ni mazuri kweli kweli, yani ni furaha kubwa sana sana hapa nyumbani, kwa sababu tunakwenda kuchota baraka nyumbani, na kama unavyojionea sasa watoto wamejipanga mstari wanafurahia. Hii ni baraka kiashirio kwamba rasmi kazi inaanza na mambo yawe mazuri kabisa. Uzinduzi huo umekuwa ni wa hali ya juu kama unavyoona watoto wanafurahia hapo. Siona hiyo foleni ya kawaida, hiyo foleni ya kupata pesa, wanapewa hela. Unaona baraka hizi za basi, mambo yanakuwa ni mazuri sana sana sana. Bana, tunaendelea kufurahia na kujionea mambo mengi zaidi, lakini kikubwa yote haya ni baraka za basi. Baba, hongera sana kwa kazi nzuri.
Asante sana, asante.
Toka tumeanza Dar es Salaam tumefika na sasa tumekuja kuchota baraka nyumbani kabisa.
Ndio.
Kabisa kabisa. Furaha yako ni kiasi gani kuona uzinduzi umekwenda vizuri, shangwe kubwa kweli?
Kwanza kwa aliyekuwa anayazindua haya mabasi alishatangulia mbele ya haki. Cha kwanza kabisa nimefurahi baada ya kupata misa ya yeye mwenyewe ameturuzuku kuja kupata baraka pia tena kwenye vyombo vyetu vya usafiri ili viweze kuendelea na usafiri kama kawaida.
Kabisa kabisa. Hongera sana, na unawaambia nini wananchi?
Wananchi nawashukuru sana wote waliojumuika kukusanyika hapa kuja kutupa baraka zao na imani kwamba tunakubalika sana na watu, na ndio maana unaona shangwe la namna hii.
Kabisa kabisa. Kila la heri katika kazi.
Amina, amina.
Tupo na Boss Innocent, meneja wa mabasi ya Achimwene, tuzungumze naye mawili matatu. Bosi, hongera kubwa sana kwako.
Nashukuru sana sana.
Kwa kweli haikuwa rahisi, hatimaye jambo limetimia. Mungu ni mwema. Shangwe kubwa, watu wamepokea kwa moyo wa dhati kabisa. Toka tumeanza safari kote huko shangwe, mitandao huko imetikisika. Kama meneja unajivunia kiasi gani kuona hatua hii kubwa ambayo tunaipiga?
Kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu sio kwa uwezo wetu, ni uwezo wa Mwenyezi Mungu pia. Lakini pia tuwashukuru Watanzania kwa kuendelea kutusapoti, maana bila wao sisi sio kitu. Na ndio maana ukiangalia Achimwene Safari tunasema ni rafiki safari. Kwa tunarudisha tunachokipata, tunarudisha kwa jamii. Kama unavyoona jamii yote ya wilaya ya Chunya iko hapa kwa ajili ya kusherehekea. Hivi vyombo ni vya kwao. Kwa wajibu wetu sisi ni kutoa huduma kama ninavyowaelekeza vijana wangu kwamba wafanye huduma isiyoisha, kwa sababu mwendelezo bado upo ni mkubwa sana. Kwa hiyo tuendelee kusapotiana kwa maombi pia, lakini pia kwa hali na mali zozote zile, maoni. Sisi ni kawaida yetu kupokea maoni kila siku kuhakikisha kwamba kazi hii haiishi leo wala kesho.
Kabisa kabisa. Kiu ni kubwa, tunajua na mambo mengi kuendelea kufanikisha hapa, swala liende vizuri. Neno la mwisho sasa kwa wananchi, chuma zinaingia lini barabarani? Wanasubiri sana kwa hamu huko.
Ratiba tayari tumeshaiweka nafikiri kwenye mitandao ya kijamii, lakini pia Jumanne gari hizi zitakuwa zimeshaingia kazini. Kwa gari hizi nimepokea maoni kwa wadau na wasafiri wa kila siku kutoka Dar es Salaam kuja Mbeya, wameomba gari hizi zije asubuhi. Kwa gari hizi zitaingia ratiba ya asubuhi, na zile za ratiba za asubuhi zitaingia majira ya saa 2 usiku. Ndio kiu sana ya watu wa usiku ambao walikuwa wanaomba sana VIP. Kwa hiyo sisi ni kawaida kurudisha na kuomba maoni wa watu wanaosafiri kila siku. Kwa hiyo wakae mkao tayari wa kuzipokea na kusafiri siku ya Jumanne mapema sana. Wahi tiketi yako, kata tiketi haraka ofisini ili usafiri na Achimwene Safari.
Yes, asante.
Bwana balozi, shangwe limekuwa ni kubwa toka tumeanza safari mpaka tumefika hapa.
Naam.
Umejisikiaje kuona mapokezi haya makubwa?
Kwanza kikubwa ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu kwamba tumesafiri salama, tumefika hapa Matundasi, sehemu ambapo ndo makao makuu ama tuseme sehemu ambayo alizaliwa mkurugenzi Yohana Enrico. Kiukweli kwanza tuwashukuru wa Tanzania kwa kuipokea kampuni ya Achimwene Safari, mabingwa wa usafirishaji, kutokana na huduma zilizokuwa bora zaidi, na tunawaambia kwamba wale wa Tanzania wote ambao wanatumia usafiri wa Achimwene Safari, huduma zimezidi kuboreshwa zaidi. Kwa hiyo kwa wewe abiria, kwa wewe Mtanzania ambaye utapenda kusafiri na Achimwene Safari, basi tunakukaribisha, lakini pia tuwashukuru kwa kuendelea kuipokea kampuni yetu ya Achimwene Safari, mabingwa usafirishaji.
Kabisa kabisa.
Naam.
Na amani, kuna mambo mengi sana tuzidi kuzungumza kama balozi na utaendelea kupa vitu vizuri.
Of course, kikubwa zaidi ni kuhakikisha kwamba tunaendelea kuwapa Watanzania kila step, lakini pia kizuri zaidi ni kwamba siku hizi teknolojia imeendelea, kwamba mambo mengi utakuwa unayapata kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii, lakini pia unaweza ukanifuata mimi kwenye akaunti yangu ya Instagram Shaban_Nasoro, nikiwa balozi wa mabasi ya Achimwene Safari ama kampuni ya Achimwene Safari. Lakini pia tunawashukuru wadau wote, serikali, si ndio, kwa ujumla kwa kutupokea katika sekta hiyo usafirishaji, kwa sababu tumeona tuzo ambazo tumezipata kuhakikisha kwamba tunaendelea kutoa huduma bora na tutazidi kutoa huduma bora kuhakikisha kwamba abiria unayesafiri na basi za Achimwene basi unaenjoy safari yako, kwa sababu mwenyewe umeiona ndani ukiingia kama siti ya ndege yani, si ndio? Kwanza safari uchoki, lakini pia kizuri zaidi tunasema kwamba achana ile habari ya kuchimba dawa, si tunasema uchimbe dawa, tunakuuliza ushuke uchimbe dawa, wewe mganga, dawa unamaliza ndani humo humo kwenye basi. Kwa hiyo kikubwa zaidi tuendelee kuwasisitiza na kuomba Tanzania waendelee kutunga mkono kwenye mabasi yetu ya kisasa kabisa ya VVIP Achimwene Safari ambayo yamefika sasa nchini Tanzania na muda sio mrefu yatakuwa barabarani kuanza kutoa huduma za usafiri.
Shukrani sana.
Asante sana.
Achimwene Safari,
Sema Achimwene Safari,
dhahabu inayotembea, dhahabu inayotembea.
Achimwene Safari.